Tarehe 16 Agasti, Mama Kanisa anamkumbuka kipekee Mtakatifu Stefano wa Hungaria, na huyu ndiye mtakatifu wa leo. Mtakatifu Stefano alizaliwa mwaka 969 nchini Hungaria. Baba yake aliitwa Geza. Alibatizwa mwaka 985 pamoja na baba yake mzazi na Askofu Mtakatifu Adalbert wa Prague. Alichukua jina la Stefano, shahidi wa kwanza. Akiwa na umri wa miaka 20, alimuoa Gisela, dada yake mtawala Henry wa tatu wa Bavaria, ambaye baadaye alikuwa mfalme Henry wa pili wa Ujerumani. Siku baba yake alipofariki, Stefano alipokea kutoka Papa Sylvester cheo na taji la mfalme wa kitume wa Hungaria. Wakati huo huo, Papa alimpa ruksa kueneza Ukristo katika himaya yake kwa kuanzisha majimbo 10 na kuwaita wamisionari waanze monasteri. Wamisionari wengi, mapadre na watawa kutoka Ufaransa, Italia na Ujerumani walifika Hungaria wakasaidia kueneza Injili. Aliposimikwa kuwa mfalme wa Hungaria siku ya Noeli mwaka 1000, Stefano aliweka Hungaria chini ya ulinzi wa Bikira Maria, akawa mfalme wa kwanza Mkristo wa taifa la Hungaria. Hivyo ikatungwa katiba ya nchi yenye misingi ya maadili ya Kikristo iliyokandamiza imani za kipagani. Stefano aliweka sheria kuwa kila mji wa 10 ujenge kanisa, utoe ardhi kwa kanisa na kumpa padre wafanyakazi watakaomsaidia katika utume anaopokea kutoka kwa askofu wake, na mfalme alimnunulia vifaa kwa ajili ya kanisa lake. Alifanya mengi kuimarisha kanisa na kulisaidia liweze kufanya vyema zaidi utume wake. Mtakatifu Stefano alianzisha pia vituo vya kutoa huduma kwa mahujaji Roma, Ravenna na Konstantinople na monasteri moja Yerusalemu. Stefano alikuwa mfalme mwenye haki, mpenda amani, mshika dini, aliyefuata barabara sheria za kanisa. Kila mara alihangaikia watu wake wapate nafuu katika maisha yao. Stefano alifariki dunia tarehe 15 Agasti mwaka 1038 na akatangazwa mtakatifu pamoja na mwanaye Emeriki na Papa Mtakatifu Gregory wa saba mwaka 1083. Anaheshimika kama mtakatifu mkubwa na shujaa wa Hungaria. Mkono wake wa kuume ambao bado haujaoza ni moja ya masalia muhimu ya watakatifu nchini Hungaria ambayo yamehifadhiwa katika kikanisa ndani ya Basilika na Mama Yetu wa Buda. Tafakari. Uwe mnyenyekevu katika maisha haya ili Mungu akuinue katika maisha yajayo. Watakatifu wengine wa siku ni watakatifu Orioni, Emilius na Ignatius wafia dini wa Misri. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, ni za kitambo kidogo. Katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja anguka usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Bwana, nitakutukuza kwa maana wewe umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana wewe
MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.